Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepuuza madai kuwa hakujua yaliyokuwa kwenye mkataba aliotia saini na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Kalonzo alidokeza kuwa alifahamu fika yaliyomo kwenye makubaliano hayo alipotia saini kama mtu binafsi na pia kama mmoja wa vinara wa muungano wa One Kenya Alliance. Kalonzo alizungumza na mwanahabari wetu Wahiga Mwaura. Haya hapa ni mahojiano hayo.
Kuhusu hii jina ya Azimio One Kenya.
Naam.
Lakini wengine wanasema ni Azimio la Umoja.
Hawajui.
Na Azimio One Kenya ni slogan.
Wale wao hawajui. Na siwatolee makosa. Hawajui. Nilisema kwamba wengine hawakujua waliweka saini kitu gani. Hakuwa na wakati wa kusoma. Hawakusoma. Jina ni Azimio One Kenya.
Saidia Wakenya waelewe kwa sababu ni kama siku moja ni kama ulikuwa unasema mwenye alisign kutoka Wiper hakujua ni nini na wale wengine.
No, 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 no. Secretary General wangu Bi Shakila Abdalla, mama hodari kutoka Lamu. Okay? Alijua anaweka saini because nilikuwa nimemwarifu Azimio One Kenya. Lakini kama wenzake alikuwa na sign the last page. Hakukuwa wakati wa kusoma document, haikuweko kwanza. So ndio inaandaliwa vizuri. Kwa hivyo hakuna la kutisha hapo. Wengine wana bloggers hawa wa upande ule mwingine walisema hata Kalonzo hakujua amesaini kitu gani. Ah, waongo hawa.
Kwa Wakenya
Mimi ni senior counsel, my friend. I read. I cannot affix my signature to a document I have not read.
Mama mwingine umekuwa ukisema yenye imeshangaza Wakenya. Wacha nikupee mfano. Juzi ulisema kwamba jamii ya Wakamba inafaa kuwa na wabunge wengi wa kutosha.
Jamii ya Wakamba, jamii ya Wiper.
Ili ukiwa na shida utaondoa Raila.
Ni Wakamba, my friend. Ah, sasa mwingine unanung'unizia kule kwa kijiji kwa kona kule, mtu pale ako na simu yake anapiga ili nia yake ni kuharibu uhusiano. Hata nimezungumza na Raila juu ya swala hili, tunacheka tu.
Lakini haionyeshi yenye iko ndani ya roho yako.
Hapana, sio hiyo, sio hiyo. Ni vile kwamba kwa mazungumzo ya kimseto, mseto duniani kokote, sio swala rahisi kabisa. Lazima ujikinge. Kwa sababu usipojikinga utaibiwa hata wabunge wako. Safari hii tunahakikisha kama wewe ni mwanamseto utaibiwa, ukiibiwa unapoteza kiti chako direct. Mambo haya ni wazi. Lakini mimi sio kusema nini, natakia Raila ushindi na pia atajienjoy kwa kipindi cha miaka 5. Nataka nikuhakikishie hiyo, akiwa na full support yangu.
Na umesema pia kwamba ukiwa naibu wa rais wa Raila utaanza kupiga kampeni siku
Sasa nilisema itakuwa naibu wa Raila. Sikusema hiyo.
Ukiwa kwa mfano.
Sikusema hiyo mimi. Nikiwa naibu, nisipokuwa naibu, sikusema ati nikiwa naibu. Nikisema ni haki. Ni haki. Kwanza kuna kitu kama kuna somo moja ambalo mimi binafsi nimejifunza ni hili la William Ruto. 2013 alianza kufanya kampeni ya 2022. Okay? Hakuna mabaya. Tumejifunza hiyo swali. Na ndio alikuwa mgombea hodari zaidi, shujaa, sugu, unasema sugu, mgombea sugu. Analeta mambo mengine ya ajabu ajabu. So hakuna ubaya kujipanga. Kwa hivyo wakati huo 2022 tunapanga pamoja na 2027. That is legitimate.
Ni kama unasema yake tano yako.
Sijaongea hiyo. Hiyo sasa hiyo ni yale ambayo pengine hayanukii vizuri. Hiyo kusema tano tano nini nini. Mimi sitaki kuzungumza hayo. Na mimi sitakubali yaandikwe Raila at 5 years. Hapana. I'm very honest about these things. Ati muandikiane tena mimi na Raila tuandikiane utafanya 5 years. Hapana, hiyo utaona kwa hiyo document. Because we have cut corners. Tumesonga mbele. Itakuwa obvious kama Raila anataka after 5 years kuendelea tena, atapatana na Kalonzo pale tung'ang'ane. Si ndio? Kama ataona tutaweka wazi, Raila unataka kwenda second term, basi tuende. Nitakupinga. And there's nothing wrong with it.
Naam, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiweka vitu wazi akisema kwamba alitia sahihi ama katibu wake alitia sahihi kitu alichokuwa anaelewa, kumaanisha kwamba kauli zilizokuwepo labda sio za sawa na sio za ukweli. Ameyazungumza mengi, tutaweza kuyapata kwa mapana na marefu saa 3 usiku na mwanahabari wetu Wahiga Mwaura.